Mungu kanisani, shetani atakupa nini? Ndio maana kuna watu tukiwaona kanisani wamepewa kazi na shetani, hata ukiwatazama usoni mpaka unawaonea huruma. Wamepauka sura hata hazitakati. Hata akivaa nguo ya 200,000 ni kama amevaa ya 2,000. Mbea haijawahi kutokea. Msengenyaji hawezi kutoka milango ile ya kanisani bila kupiga umbea. Ndio Mungu, rudia tena huo mstari.
Waefeso ile sura ya mstari wa kwanza. Kwa hiyo nawasihi, mimi niliyemfungwa,
Kwa hiyo nawasihi mimi niliyemfungwa katika Bwana. Rudia tena huo mstari.
Kwa hiyo
Inawasihi mimi ambaye siko huru,
mimi niliyemfungwa, mwenende kama inavyowastahili wito wenu mlioitiwa.
Kanisa la Mungu, niangalie kidogo hapo. Punga mkono wako namna hii. Aya rada bosakanteria. Niangalie kidogo hapa, mtu wa Mungu. Wiki ni wiki ya watoto wetu, lakini mimi nataka kabla tujashughulika na watoto wetu tushughulike na vichwa vya watu wazima kwanza. Na hujanielewa, hujanielewa, hujanielewa. Kabla tujashughulika na watoto wetu tushughulike. Niangalie kidogo hapa, mtu wa Mungu. Hata kama kwenye ukoo uliozaliwa haukukusaidia kukutengeneza kuwa na kichwa kizuri, madhabahu itakutengeneza kuwa na kichwa kizuri katika jina la Yesu Kristo. Barikiwe aliyenielewa. Nasema hata kama umetokea kwenye ukoo wa waganga wa kienyeji, ukoo wa walevi waliopindukia, neno la Bwana likurejeshe kwenye kitu ambacho kilisababisha ukazaliwa. Haleluya! Ninawasihi mimi niliyemfungwa kwa ajili ya Kristo, mwenende kama inavyoustahili wito wenu mlioitiwa. Swali la kujiuliza magumu, kama Biblia inasema mwenende kama inavyostahili wito wenu, uliza tena jirani yako, wito wako ni gani? Kwani mwinjilisti, Biblia inasema mwenende kama inavyostahili wito wenu, which means kila aliyeokoka na nini? Swali la kujiuliza, wangapi wanajua wito wao? Maana maandiko yanasema mwenende kama inavyostahili wito. Sasa kuna mtu hajaelewa, soma kitabu cha Yeremia. Wiki hii hatutatoa pepo,